Siku hii utajua neema ambayo Allah tabaraka wa taala amekujalia. Lakini hivi katika maisha ya kawaida unaweza ukaona ni kitu cha kawaida sana. Kitu tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya, aziimarishe afya zetu, atudumishe katika kupigania swala ya jamaa katika swala zote tano, lakini hususan swala mbili, alfajiri na isha, ambazo swala hizi zimekokotezwa ile jamaa yake kwa sababu ina malipo makubwa. Swala ya isha ni swala ambayo kila mtu anakuwa amechoka na pirika pirika za mchana. Sasa umechoka, alafu ukaadhiniwa isha ukaenda ukaswali, wewe umepigana na jihadi na nafsi yako, kwa sababu wanafiki walikuwa hawawezi. Wanafiki walikuwa wanatafuta swala za mchana, watu wanawaona, za usiku walikuwa hawazitaki. Lakini pili ni swala ya alfajiri ambayo tumemaliza kuiswali sasa hivi. Hii maanake mtu binadamu unalala, na ukilala unachoka na usingizi unakulevya. Sasa kitendo cha wewe kwamba ukapigana na nafsi yako kwamba haiwezekani, adhana umesikia, ukapiga mguu mosi mguu pili, mguu mosi mguu pili, mpaka msikiti ambao unaswaliwa Ijumaa, ukaswali jamaa, ukaswali jamaa na wenzio. Hii ni neema kubwa na ni fadhila kubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakayeswali alfajiri kwa jamaa ataandikiwa sawa sawa na mtu aliyeswali usiku mzima, na atakayeswali isha kwa jamaa ataandikiwa sawa na aliyeswali nusu ya usiku. Sasa mtu kwa kukumbuka hizi fadhila ambazo amezitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, inamhamasisha asiache kuswali swala za jamaa. Kwa ujumla wake swala zote za jamaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayeswali swala ya jamaa anapata daraja 27, na katika riwaya nyingine daraja 25. Wanasema al-adadul qalili la yunafi adadul kathir. Mtume alisema katika hadithi ya kwanza atapata daraja 25, na hadithi ya pili akasema atapata daraja 27. Watu wa lugha wanasema idadi ndogo haikanushi idadi kubwa. Idadi ndogo haikanushi idadi kubwa. Kivipi? Mtu anaweza kuja kwako akakwambia, bana, naomba shilingi 500. Ukamwambia sina hata 100, sina hata 100, sina hata 100. Inakanusha kwamba wewe humiliki zaidi ya 1000, 2000, 3000, 4000. La, unaweza kumwambia sina hata 100 hapa nilipo, lakini hii 100 haikanushi kwamba hauna hela nyingine. Kwa hiyo hizi hadithi mbili sio kwamba zinagongana, hazigongani, lakini zinatuonyesha tu fadhila ya kuweza kuswali swala ya jamaa. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hizi swala zitatuondosha kwenye at-tamatul kubra. Ametusomea shekhe wetu, fa idha jaat at-tamatul kubra. Tamatul kubra ni kishindo kizito cha siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu amekiita ni tamatul kubra, kishindo kizito cha siku ya Kiyama, ili uweze kuepuka na faza ya umaidhi na vitisho vya siku ya Kiyama, ni huko kudumu na swala. Sawa?
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, watu watakaepushwa siku hiyo na mtu ambaye moyo wake time zote umetungikwa msikitini. Kutungikwa msikitini maana yake umetungikwa kwenye swala. Imetajwa nyumba, lakini kinachozingatiwa hapo ni swala. Moyo umetungikwa msikitini maana yake umetungikwa kwenye swala. Mtu atakayeepushwa na kivumbi cha siku hiyo ni yule ambaye kila wakati anaangalia dhuhuri tayari, alasiri tayari, magharibi tayari, tayari. Kila wakati anaangalia kwamba muda wa sala umefika. Hadha qalbuhu mu'allaqu bil masajid, moyo wake umetungikwa msikitini. Sio msikitini aje kulala, moyo wake umetungikwa msikitini, manake aje kutekeleza ibada. Ndicho kinachokusudiwa. Sasa huyu atafunikwa na kivuli cha siku ya Tamatul Kubra, siku ambayo watu watafadhaika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Israfil tayari lile buku lile tayari kishalitia mdomoni, anasubiri amri tu, lini ataambiwa puliza. Basi sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema siku hiyo ni siku ya kufadhaika, mshindo wake utakuwa mkubwa. Wewe unafikiri apige mshindo mmoja watu wote waliobaki wafe? Kelele tu hiyo, watu wafe. Alafu apige mshindo mwingine watu wafufuke. Yaani akipuliza ardhi inachanika chanika, watu watoke. Wewe unafikiri hiyo kelele yake ndogo? Wewe kwanza piga picha tu, hilo tarumbeta liloshika lina ukubwa gani? Maana usije ukampiga picha malaika ukampiga malaika kwamba maumbile yake ni mimi na wewe. Hao malaika ni wakubwa. Malaika hao Jibril, Israfil, Mikail waliotajwa kwa majina kabisa, maumbile yao ni makubwa. Kwa hiyo ni sehemu ya kujiepusha na Tamatul Kubra ni kuhakikisha kwamba unaswali swala tano tena kwa jamaa. Hii itakuwa imetusaidia sana kwamba wakati watu wanafanya taharuki, wewe umetulia. Mwenyezi Mungu atudumishe katika swala tano tena swala za jamaa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.